Jumla ya wadau 84 wa kilimo kutoka mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma wamepatiwa mafunzo na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA yaliyolenga kuwajengea uwezo wa kuuza, kutunza na kutumia mbolea ipasavyo. Mafunzo hayo yalikuwa yakitolewa katika ukumbi wa Masasi TC. Wadau hao ni baadhi ya wakulima, wafanyabiashara wa mbolea pamoja na maafisa ugani, ambapo walibainisha kuwa wakati wa kufanya ukaguzi wanakuta baadhi ya wafanyabiashara hawajui njia sahihi ya kutunza mbolea na wengine hawana leseni, kama wanavyoarifu Azizi Kalim ambaye ni afisa udhibiti ubora kutoka TFRA.
Na mafunzo haya yamewalenga watu mbalimbali wakiwemo wadau wa mbolea, lakini pia wauzaji wa mbolea pamoja na maafisa kilimo baadhi, japo sio wote. Na mafunzo haya yameweza kuzuliwa na baadhi ya wilaya ikiwemo Namtumbo, Masasi yenyewe, Masasi DC, lakini pia Nachingwea. Kwa hiyo kama kuna wilaya tatu nne zimeweza kufikiwa. Lengo la mafunzo haya ni kumwezesha kama mfanyabiashara aweze kuuza mbolea kwa wakulima, mbolea iliyo bora, aweze kutunza mbolea iliyo bora, lakini pia wapate uelewa wa matumizi sahihi ya mbolea. Tumekuwa tukipita katika maeneo mengi, hasa tunapokwenda kwenye shughuli za ukaguzi, tunakuta wauzaji wa mbolea wametunza mbolea vile ambavyo haitakiwi, lakini pia wanaendesha biashara ya mbolea pasipokuwa na leseni, kwa sababu moja ya takwa kuu la serikali kupitia mamlaka ya udhibiti wa mbolea, kila mfanyabiashara wa mbolea au agrodila tunamuita, anatakiwa awe amesajiliwa na kupatiwa leseni ya kuuza mbolea. Lakini sambamba na kufundisha hizo sehemu tatu nilizozisema, lakini pia tumewajengea uwezo kuhusu mpango wa ruzuku. Kama tunavyojua, serikali imeweza kuanzisha mpango wa ruzuku kupitia Wizara ya Kilimo, ambao mpango huu unasimamiwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea. Na mpango huu umeanza 2022-2023 na bado tunaendelea nao. Kwa hiyo mawakala wameweza kuelekezwa nini kifanyike na nini kinafanyika ili kuweza kuwafikishia wakulima mbolea zilizo bora kupitia mpango wa ruzuku. Lakini pia tumeweza kueleza ni mbolea za aina gani na mbolea gani ambazo zipo kwenye mfumo wa ruzuku, kama vile mifuko ya kilo 25 na mifuko ya kilo 50 ipo kwenye ruzuku, lakini mifuko ya kilo 10 na kilo 5 yenyewe iko nje ya ruzuku. Tumekuwa tukitoa elimu hii bure pamoja na kuwapatia vyeti bure. Lengo kuu ni kuweza kuwafikia watu wengi zaidi na watu wengi waweze kupata elimu ya mbolea. Kama tunavyojua, ili ulime kwa tija uweze kupata mazao mengi shambani, sio mazao tu, imagine kila mazao bora ni lazima utumie mbolea. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivi ili kuweza kufikia watu wengi ikiwemo wakulima, lakini pia kupata magrodila au mawakala wengi zaidi wanaweza kufikisha mbolea kwa wakulima kwa wakati, lakini pia wakiwa wanajua nini wanachokifanya na nini wanachouza. Lakini pia tuna leseni zetu mpaka sasa hivi bado tunatoa bure ili kuwezesha mawakala wote au mawakala wengi nchini ambao wanahusika na biashara ya mbolea waweze kuzipata leseni kwa urahisi. Na mwanzoni tulikuwa tunatumia njia ya kujaza fomu, lakini sasa hivi tunawaelekeza na tunawafundisha kwamba mbolea zote, leseni zote zinaombwa kwa mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo tumewaelekeza na wameona kwamba wamepongeza juhudi za serikali kuingia kwenye teknolojia, kwani inawarahisishia na hata inaokoa muda.
Leo tumepata bahati ya mafunzo ya wadau wa TFRA, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Tumebahatika kualika wafanyabiashara kutoka maeneo tofauti tofauti, kwa maana halmashauri ya wilaya na halmashauri ya mji, kwa maana ya magro dealers. Lengo la kuwaita ni kwamba kuwasaidia namna gani ya kuweza kuongeza tija kwa uzalishaji wa kutumia mbolea, kwa maana zile mbolea wanazouza madukani ambazo zimeingia kwenye mfumo wa ruzuku ziweze kuwasaidia wakulima kuongeza tija. Sasa wafanyabiashara wengi kanuni za uratibu wa pembejeo wanakuwa hawazijui, kwa mfano kufuata sheria na kanuni ambazo zimewekwa na serikali, lakini pia watumie mbolea hivi kwa muda sahihi na wakati sahihi, kwa maana aweze kumshauri mkulima kwamba mbolea anaenda kuchukua iende katumike kwenye zao lipi na kwa kiwango gani. Kwa mfano yule mkulima sema kwamba apate mbolea mfuko mmoja, mfuko mmoja unaenda kwenye hekari moja, maana heka moja itoke mfuko wa kilo 50. Lakini sio kuuza tu hiyo pembejeo, kwa maana hiyo mbolea tu, lazima ajue mbolea hii naenda kumpa mkulima na mshauri aitumie kwenye labda kwenye makuzi au kwenye kupandia, kulingana na aina ya mbolea ambayo iliyotengenezwa kutoka kiwandani. Lakini pia kwa wataalamu pia tutachukua nafasi ya kuweza kuendelea kuwasaidia zaidi, kwa sababu na wenyewe wamekuwa ni wadau wameshiriki kwenye mafunzo. Ni fursa kwetu kwamba hatutatumia nguvu kubwa kuwaelimisha, kwa sababu Wameshapata sasa mafunzo namna gani ya kuweza kutunza mbolea ili isiharibike, lakini pia mbolea ambayo yenye ubora inatakiwa iweje.
Na baadhi ya wanufaika wa mafunzo hayo yaliyotolewa bure na TFRA wameahidi kuhudumia jamii katika njia sahihi.
Kiukweli tumejifunza mambo mengi sana, na wadau walikuwepo wa kutosha, kulikuwepo na wauzaji na wakulima pia walikuwepo. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi, ingawa kwetu kidogo kuna changamoto ya kuto kutumia mbolea kwa kwenye mimea, ila kwa somo ambayo tumelipata kwa sababu tulikuwa nao wakulima, naamini itakuwa darasa tosha ili kuwafikishia elimu wenzetu ambao hawakuwepo kwenye eneo hili. Tumejifunza matumizi sahihi ya mbolea, kwa wakati gani, kwa muda gani, kwa kiasi gani. Lakini pia tumejua kwa elimu ambayo tumeipata, kwa eka moja ya mbolea inabidi utumie mifuko mingapi. Tumeelekezwa pia namna ya kama unataka kuwa na leseni, namna ya kuingia kwenye mfumo na kuweza kupata leseni ambayo tunaipata imeweza kurahisishia vitu vingi, sababu kwa siku za nyuma tulikuwa hatujui mbolea ipi ya kukuzia, mbolea ipi ya kupandia, mbolea ipi ya kuboreshea matunda. Lakini kwa elimu ambayo tumeipata tumejua moja kwa moja ni ipi itumike kwa wakati gani, wakati wa kupanda, wakati wa kukuzia na wakati wa mazao yanapokaribia kukomaa. Kwa hiyo tumepata vitu vingi sana, tena vitu vizuri, tunashukuru. Na hiyo elimu ukiangalia pia imetolewa bure bila malipo yoyote. Kwa hiyo tunashukuru, tumejifunza vitu vingi, na sisi tutakuwa ni walimu wa wakulima kwa kule sehemu zetu ambazo tuko za biashara.
Tumenufaika leo kupata mafunzo ambayo yametoka katika Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Inatutaka sisi wadau kujifunza kwa namna ya kuhudumia wakulima hasa katika matumizi sahihi ya mbolea na sisi kunufaika kupata elimu juu ya mbolea. Lakini pia mafunzo haya yamekuja kwa wakati sahihi ambao sisi kama wadau ambao tunapata elimu hii leo tunaenda moja kwa moja kuwahudumia wakulima ambao wengine hawajabahatika kupata hii elimu ambayo sisi tumeipata leo, lakini kupitia sisi, kupitia mpango wa serikali wa kutoa tena elimu hii bure bila kuchangia chochote. Kwa hiyo tumenufaika sana na wakulima wataenda kunufaika sana kupitia huu mpango ambao sisi tumepata kama wadau wa kilimo. Tija ya haya mafunzo ni kuhakikisha kwamba sisi kama wadau ambao tumepata hii elimu kuhakikisha tunaongeza uzalishaji hasa kwenye upande wa wakulima wetu kupitia hizi pembejeo na namna ambavyo inatakiwa kama mkulima aweze kupata usahihi wa haya mafunzo.
Kwamba mafunzo haya ni muhimu sana. Nilikuwa naangalia ratiba hapa, kuna mada ambazo zitawasilishwa hapa, ni mada muhimu sana. Mfano nilikuwa naangalia hapa, kwa sababu hapa tuko watu wale ambao tayari wanafanya biashara za mbolea, lakini pia kuna watu ambao wanategemea kufanya biashara za mbolea, lakini pia kuna watu ni wakulima tu wanataka waone matumizi sahihi ya mbolea. Sasa kuna mada kama vile kujua sheria ya mbolea na TFRA ni mada muhimu sana. Lakini pia kwa wale ambao wanategemea kufanya biashara hii, kuna mada ya maombi ya leseni na usajili wa maeneo ya biashara kwa njia ya mtandao, na mada nyingine nyingi tu, aina za mbolea na matumizi yake. Kwa hiyo labda katika hilo labda niwasihi kwamba tuwe watulivu, tuwasikilize wakufunzi wetu, tukijua kwamba mafunzo haya ni muhimu sana kwetu na kwa jamii ambayo tunaenda kuihudumia. Labda ninukuu maneno mawili machache aliyosema Rais William Ruto wa Kenya wakati anazungumza na watu wanaofanya biashara hizi za kilimo. Alisema kwamba, ninukuu kwa lugha aliyoitumia, alitumia lugha ya Kiingereza, alisema the billionaire of the future will be the people who dealing with agriculture. Yaani bilionea wa kesho ni wale watajishughulisha na biashara za kilimo. Tusikubali, huo ndio hali halisi. Ukitaka kuwa tajiri, Jishughulishe na masuala ya kilimo. Na unapozungumza kilimo ndio pembejeo sasa. Na pembejeo ndio hicho ambacho tutakifanya leo na kesho.